Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ni bora mimi niondoke ili yule msaidizi, yule mfariji aweze kuja, maana nisipoondoka mimi yeye huyo hawezi kuja, lakini mimi nikiondoka nitampeleka kwenu. Kumbuka wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu miaka 3.5, wakala pamoja naye. Yesu akapiga stori pamoja naye. Yesu aliwafariji kila matetemeko yalipokuja, Yesu alisimama pamoja nao. Haleluya! Wakajisikia nguvu, wakajisikia salama. Leo Yesu anawatangazia, mimi inabidi niondoke. Wakaingia hali ya huzuni, wakajisikia vibaya. Mbona unakwenda wapi sasa? Haleluya! Maana yake nyingine ni kwamba nani atakayetusaidia katika maisha yetu hapa duniani? Maana wewe ndio umekuwa msaidizi wetu. Mara nyingi kina Farao, mara nyingi waandishi na Mafarisayo na Masadukayo wametutengenezea mazingira magumu ya kufikia hali ya kutaka kutuua, lakini wewe Yesu ulitutetea, ulitulinda, ulitupigania, hata ukasema ya kwamba ukawa pamoja nasi hata utimilifu wa dahari. Leo unaondoka wapi? Maisha yetu yatakuwaje? Haleluya. Yesu alichokuwa anawaambia, sikuja kwa ajili yako tu peke yako Petro, sikuja kwa ajili yako tu peke yako Paulo, mimi nimekuja kwa ajili ya ulimwengu, nimekuja pia kwa ajili ya BCIC Majimeupe, nimekuja pia kwa ajili ya Matombo Morogoro, nimekuja kwa ajili. Kwa hiyo nikiendelea kuwepo hapa, niko kwenye umbo la kibinadamu, inabidi niwepo Israeli, nisiwepo Tanzania. Sasa ngoja niende ili nimlete Roho Mtakatifu ambaye huyo atakaa kwenye roho, ambaye atakuwepo mahali pote kwa wakati ule ule na mazingira yoyote yale atakuwepo. Akasema nyie hamuelewi, ngoja niondoke ili nitoe hii sura ya kibinadamu katika maisha yangu, ibaki sura ya kimungu ambapo nitakuwepo dunia nzima. Yeyote anahitaji kufarijiwa nitamfariji, yeyote anahitaji msaada wangu nitamsaidia. Nilipofika hapo nikasema, Mungu wewe una akili sana, unaelewa. Na ndivyo hivyo maisha yetu yalivyo. Wakati mwingine tunanung'unika kwa sababu ya ufahamu wetu duni, hatumuelewi Mungu, maana Mungu njia zake hazichunguziki. Na ndio maana Mungu akasema, wewe shukuru tu, kwa maana mimi nakuwazia yaliyo mema, haijalishi mazingira gani yanayokuja. Unaye Mungu aliye hai, unaye Roho Mtakatifu hapo, basi hebu achilia, ukijua ya kwamba mambo yote yatakaa sawa sawa. Haijalishi mazingira yako tete kiasi gani, lakini kumbuka yupo Roho Mtakatifu pamoja na wewe. Atakutoa, atakuinua, atakubariki, atakufariji kwa faraja kubwa katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ngoja nikwambie, nilipopata ufunuo wakati niko kwenye maombi, naomba majira ya saa 8 usiku, nikapata ufunuo, ikabidi nitangaze pale pale nilipokaa. Nikasema, Baba, napiga magoti haya, sihitaji faraja ya mwanadamu kuanzia sasa, ninahitaji faraja itokayo kwako, kwa sababu kukua kwangu katika roho ni pale nitakaposimama mwenyewe. Haleluya, bila kuhitaji faraja ya mtu yoyote, nijitosheleze kwa faraja ya Mungu wangu aliye hai. Anatosha, kwa sababu binadamu wamejaa masharti. Leo atakufariji kwa kukupa shilingi milioni 1, atakufariji leo kwa kukupa 200,000, atakufariji leo kwa kukupa 50,000, atakufariji leo kwa kukupa 10,000, lakini naye anatarajia kesho umpatie ikiwezekana zaidi ya ile. Na wakati mwingine atakupa masharti, anakupa komandi, anakupa maneno ya kulazimisha, maana lazima ufanye kwa sababu yeye alishakufanyia. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Hebu toka asubuhi na mchana wa leo, toka kwenye vifungo hivyo vya masharti vya binadamu, toka uwe huru leo, kwa kuwa nakaa na Roho wako Mtakatifu. Yeye Haleluya, haleluya. Sasa siku mambo yakabadilika, Yesu akakamatwa, akapelekwa mahakamani, ahukumiwe kusulubiwa. Hey, haleluya. Petro naye akajijua ya kwamba huyu ni rafiki yangu Bwana, huwa ananifariji sana, lazima na mimi nimfariji, siwezi kumwacha, siwezi kumwacha, ngoja nimfuate. Akaanza kumfuata nyuma nyuma, anamfuata nyuma nyuma, anamfuata nyuma nyuma, mpaka akaruhusiwa, akafika kwenye ile mahakama, akaingia na yeye. Yesu alipoingia na yeye akataka kuingia, akazuiliwa, lakini alikuwepo Marko. Marko alikuwa anafahamika, akazungumza na wakuu pale, wakamruhusu Petro kuingia, akaingia ndani Petro. Yesu kasimamishwa kwenye kiambaza. Haleluya. Wakati mahakama inaendelea, hey, Petro kaenda pale awe mfariji kwa Yesu Kristo. Haleluya. Lakini wakati ulifika, wakaibuka wenye kuibuka, wakamfuata Petro, wakasema hakika wewe ni mmoja wa yule mtu. Haleluya. Na wewe unastahili kushughulikiwa kama yule anavyoshughulikiwa. Petro akasema unasemaje? Hey. Haleluya. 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 Petro akang'ata akasema wewe sihusiki hapo wala simfahamu huyo. Jamaa akaishiwa nguvu, ikabidi arudi nyuma kidogo, kakaa dakika mbili. Mungu akasema nitakuonesha hizi faraja za kibinadamu zina mipaka, zina mipaka, zina mipaka. Haleluya. Akasema tutaona. Akaibuka mwingine akasema hakika wewe uko pamoja na huyu, kwa sababu sema yako, tembea yako, ongea yako inafanana na huyu, na wewe lazima ushughulikiwe. Akasema wewe vipi wewe umefananisha, wala mimi sihusiki hapa. Hey, haleluya. Mambo yakafika dakika za mwisho, akasema haiwezekani, hii dili lazima ikamilike, lazima ikamilike. Akatokea mwingine akasema wewe, wewe Petro, wewe ni mmoja wao, mimi nilikuona kule kwenye ile bustani. Petro akasema mimi simjui mtu huyu. Haleluya. Jogoo akawika. Jogoo anashuhudia ya kwamba ole wako wewe uliyeweka tumaini kwa mwanadamu, mbona umeshindwa sasa kufanya? Haleluya. Na ndio maana Yesu alipokuwa katika roho hakubabaika na lolote, akasema fanyeni kwa sababu wakati wenu umefika. Alielewa majira na nyakati kwa sababu yuko katika roho. Roho Mtakatifu akichukua nafasi ndani yako, huna haja wala hutotetereka. Lolote litakalokuja utapata taarifa mapema kwamba nini kinaendelea hapa. Haleluya. Ni wewe tu kuamua kufanya kama vile ambavyo Bwana ametaka ufanye. Lakini nataka nitangaze kwako, mimi sijui unapita kwenye changamoto gani, lakini achana na kufata faraja za wanadamu. Achana na hilo, achana na hilo, weka pembeni hilo jambo, weka pembeni, muweke Roho Mtakatifu mbele, mwambie kuanzia leo wewe ndiye faraja yangu ya kweli. Haleluya, wewe ndiye faraja yangu ya kweli, kwa sababu unanijua. Kwanza wewe ndiye uliyeniumba, wewe ndiye uliyenipaka mafuta, wewe ndiye uliyeniita kwa jina langu, wewe ndiye uliyenifanya nikaokoka. Unanijua vizuri. Faraja yangu kuanzia leo ni wewe, Roho Mtakatifu. Hao wengine wote ni watendakazi wako. Utapenda yule wa kumtumia ili mimi nipokee faraja kutoka kwako. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Usijiweke kwenye box. Haleluya. Hebu uwe huru, uwe huru. Roho Mtakatifu akitaka kukufariji kwa wakati mwafaka, ana njia nyingi za kufanya. Hebu mweke huru, atumike kwako kama vile alivyokusudia. Usimwekee mipaka. Haleluya. Hivi mfariji huwa anafanya vitu gani? Mfariji huwa anafanya vitu gani? Haleluya, haleluya.
Haleluya. Cha kwanza, mfariji anachokifanya ni kuondoa huzuni ndani ya mtu. Hiyo ndio kazi ya mfariji. Na kila mtu anataka mfariji kwa sababu anapokutana na mazingira hayo ya huzuni, haleluya, apate kufarijiwa. Haleluya. Haleluya. Lakini pia mfariji huondoa maumivu, huondoa mapigo. Mfariji yoyote yupo kwa ajili ya kuondoa mapigo ndani ya mtu. Lakini tatu, mfariji kazi yake ni kutia moyo. Mfariji kazi yake ni kutia moyo. Lakini namba 4, mfariji pia kazi yake moja ile ya nne ni kumridhisha mtu kwa mahitaji ya mwilini. Ni kumridhisha mtu kwa mahitaji yake ya mwilini. Unataka nini? Unataka sukari? Haya, chukua hiyo kilo 2. Unafarijiwa kwa kupewa vitu vya mwilini. Lakini namba 5, mfariji pia hutia nguvu kwa kuachilia matumaini. Mfariji pia hutia nguvu kwa kuachilia matumaini. Lakini namba 6, mfariji yupo kwa ajili ya kuondoa mashaka ndani ya mtu. Yuko kwa ajili ya kuondoa mashaka ndani ya mtu. Lakini pia mfariji namba 7 yuko kwa ajili ya kupunguza au kuondoa maumivu au magumu katika maisha yako. Lakini pia mfariji kazi yake nyingine ni kukuombea. Ni kukuombea. Ni kukuombea. Ni kukuombea. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 26, anasema sisi hatujui jinsi ya kuomba, lakini Roho Mtakatifu hutuombea tena kwa kuugua. Sasa Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukuondolea wewe huzuni katika maisha yako. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukuondolea mapigo kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukutia moyo katika maisha yako. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili pia kukutimizia mahitaji yako ya kimwili kabisa. Lakini yupo pia Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukutia nguvu kwa kukupa matumaini. Roho Mtakatifu pia yupo kwa ajili ya kuondoa mashaka ndani ya maisha yako. Lakini pia Roho Mtakatifu yupo naye pia atapunguza maumivu au kuondoa maumivu na magumu yote unayokutana nayo katika maisha yako. Haleluya. Sasa ni jinsi gani, ni kwa vipi na kwa jinsi gani huyu Roho Mtakatifu anatufariji? Ni kwa jinsi gani na kwa vipi huyu Roho Mtakatifu anatufariji? Namba 1, Roho Mtakatifu hutufariji kwa kuachilia nguvu ndani yetu, kwa kuachilia nguvu ndani yetu. Ile nguvu inatutengenezea ujasiri ndani yetu, na tunaweza tukafanya na kuenenda katika huyu Mungu wetu aliye hai bila kuwa na tashwishi wala kuwa na mashaka yoyote. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ya 1 na ule mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu akishakuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Jerusalemu, Judea, Samaria hata pembezoni mwa nchi, mtakuwa mashahidi wangu. Haleluya. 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 Lakini katika Warumi sura ya 15 na ule mstari wa 13, Roho Mtakatifu utufariji kwa njia hii ya pili ambayo inapatikana katika Warumi sura ya 15 na mstari wa 13. Anasema, basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kumwamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapochukua nafasi ndani yetu, kuna vitu anaviachilia. Mojawapo anaachilia tumaini, na tumaini hili ndani yetu linakuwa faraja kwetu. Haijalishi tunapita kwenye changamoto gani, unapokuwa na matumaini unajua ya kwamba kesho Kwa mzima, unajua kwamba kesho utapata chakula, unajua kwamba kesho utaendelea na maisha yako hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya tumaini ambalo Roho Mtakatifu analiachilia ndani yako. Na ili Roho Mtakatifu analiachilia sio la kulazimisha, wala sio la kununua, hapana. Yeye anatoa bure, halina masharti yoyote. Ukimpokea Roho Mtakatifu ndani yako, anakujaza na kitu kinachoitwa matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Namba tatu, Roho Mtakatifu utufariji kwa kutuachilia tunda la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapochukua nafasi ndani yako, anaachilia tunda la Roho Mtakatifu, na hilo tunda la Roho Mtakatifu ndio linafanyika faraja katika maisha yako ya kila siku, haijalishi unapita kwenye changamoto gani. Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23, anasema lakini tunda la Roho ni upendo, ni furaha, amani, utu wema, uvumilivu, fadhili, uaminifu, kiasi, upole. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Roho Mtakatifu anaachilia upendo, Roho Mtakatifu anaachilia furaha, Roho Mtakatifu anaachilia amani katika maisha yako. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, ukijazwa Roho Mtakatifu, ukijazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaachilia tunda la Roho Mtakatifu. Maana yake kuna mambo yanabubujika ndani yako yanaitwa tunda la Roho Mtakatifu. Haijalishi umesema vibaya, ndani yako inakaa furaha, iko furaha ndani yako ambayo inakupelekea wewe ujisikie vizuri. Na ndio maana Yesu akisema barikini wanao waudhi, maana yake ni kwamba tunda la Roho Mtakatifu linapokaa ndani yako, nani kakutukana wewe utaishia kucheka na kumbariki muhusika. Haijalishi nani kakusema vibaya, utaishia kwenye kumbariki. Mtu aliyejazwa Roho, anayetembea na tunda la Roho Mtakatifu ndani yake, huwezi ukamsikia hata siku moja ametoa tusi. Yeye ni roho ya faraja iko ndani yake. Na ndivyo hivyo tunavyoweza kubadilishwa. Tendo la tunda la Roho Mtakatifu linapokaa ndani yako, na wewe unageuzwa. Haleluya, unakuwa lile tunda, unakuwa lile tunda. Maana yake ni kwamba ni matokeo ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ni nini? Furaha, amani, upendo, utu wema, kiasi inatoka ndani yako. Haijalishi nani amekuja ndani yako, hatofanyika kwazo kwenye maisha yako, hatofanyika maumivu kwenye maisha yako. Wewe utakuwa na amani yako, wewe utakuwa na furaha yako, na matokeo yako una nguvu ya kumbadilisha yeye kutoka kwenye uchungu alionao, kutoka kwenye huzuni alionayo, kutoka kwenye kisasi alicho nacho, akaja akawa na furaha, akaja akawa na amani, akaja akawa na utu wema ndani yake. Nini faraja katika maisha yetu? Ni Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza katika hiyo ya nne, namba 4, katika Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Hii nilisoma kule juu lakini nairudia kuwa ni sehemu muhimu sana ya jinsi gani ambavyo Roho Mtakatifu anatufariji. Roho Mtakatifu anatufariji. Namba 4, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Biblia inasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, Mungu wa faraja yote. Haleluya. Atufariji katika ziki zetu zote kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu wetu aliye hai. Anasema Mungu wa faraja yote. Roho Mtakatifu faraja yake haipunguki eneo lolote. Yeye ana uwezo wa kukufariji wewe katika mazingira yote. Una mume, unajisikia yatima, unajisikia mjane, yeye yuko kwa ajili ya kukufariji.
Mfariji kwa jinsi ya kukaa nasi milele na milele. Biblia inasema katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 14 na mstari wa 16. Haleluya. Anakaa nasi milele na milele. Injili ya Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 16. Biblia inasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa mfariji mwingine ili akae nanyi hata milele. Akae nanyi hata milele. Roho Mtakatifu pia naye anaitwa companion. Anakaa pamoja na wewe, anatembea karibu na wewe, yuko pamoja na wewe, hakuachi wala muachani. Ukipiga hatua za haraka haraka na yeye anapiga hatua za haraka haraka. Ukisimama na yeye amesimama. Ukilala na yeye anapanda kitandani kwako, na yeye analala ubavuni pako. Umeinuka na yeye anainuka. Unaingia bafuni na yeye anaingia bafuni. Kila mahali katika maisha yako Roho Mtakatifu yupo pamoja na wewe milele yote. Sio kama alivyo mwanadamu. Mwanadamu kuna eneo lingine hawezi kuingia. Haleluya. Ukiingia bafuni mwingine hawezi kukufuata huko bafuni. Haleluya. Kinyume na maadili yetu, itabidi akae nje. Kwa hiyo litakukuta la kukukuta huko bafuni ni juu yako mwenyewe. Hakuna mfariji aliye mwanadamu wa kuingia huko. Lakini pia kingine, tambua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe, hakuachi, hakuachi, yuko pamoja na wewe. Umetoka hapa umeenda Morogoro, yuko pamoja na wewe. Umetoka Morogoro umeenda Dodoma, yuko pamoja na wewe. Umetoka Dodoma umeenda Singida, yuko pamoja na wewe. Kawe amesimama pamoja na wewe katikati, anakuangalia, na pale pa kukushauri anakushauri, pale pa kukuzuia anakuzuia. Sema usipite hii njia, tulia hapo kwanza. Haleluya, subiri. Haleluya, usiende huko, utafika usiku na huko kuna wahuni sana. Lala hapa, unalala pale, unakuwa salama. Faraja ya Roho Mtakatifu haina kipimo. Kama unahitaji faraja ya kweli, karibia, fanya maamuzi yako ya kumpokea Roho Mtakatifu kwa gharama yoyote. Niliwaza sana usiku nikasema kama kuna kitu ambacho tunatakiwa kukigharamia kwa gharama yoyote ya kimwili ni kumpata Roho Mtakatifu na kumtunza huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.